Tuko hapa mazingira ya Nkuhungu Sekondari, lakini pia karibu na msikitini jijini Dodoma. Tuko nyumbani kwa akina Loveness. Loveness mwenyewe ndiye huyu hapa ambaye IKUPA Trust Fund pamoja na NMB tumekuja kumpatia baiskeli kama ambavyo mnaona. Nilipata taarifa za huyu mtoto kwamba anahitaji kifaa hiki kwa ajili ya kumwezesha kwenda shule. Na hili zoezi ni zoezi ambalo ni endelevu kwa IKUPA Trust Fund. Tumekuwa tukitoa vifaa visaidizi kwa watu mbalimbali wenye ulemavu, na pia tumeendelea na zoezi la ugawaji wa vitanda kwa kushirikiana na Barrick Gold Mine. Na hivyo basi leo tuko na NMB, niko na manager hapa wa NMB kwa hapa Dodoma, anaitwa Manager Amos, lakini pia niko na manager mwingine anaitwa Victor. Kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya hili zoezi. NMB wametoa hizi baiskeli kwa ajili ya watoto watatu. Mtoto mmoja ndiye huyu ambaye tunamuona, lakini mtoto mwingine ataenda kukabidhiwa pale Bahi na mtoto mwingine ataenda kukabidhiwa pale Morogoro. Hivyo basi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana NMB kwa jinsi ambavyo wameendelea kuwa wadau wazuri na wakubwa sana wa IKUPA Trust Fund katika matukio yetu mbalimbali. IKUPA Trust Fund tumekuwa tukifanya makongamano na semina mbalimbali mbali na utoaji wa vifaa hivi visaidizi kwa watu wenye ulemavu. NMB ni miongoni mwa wadau wetu wakubwa sana ambao kila tulipowaona wamekuwa wakitushika mkono na kufanikisha yale malengo ambayo tumekuwa tumejiwekea na kuyafanya. Hivyo leo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuwezesha zoezi hili la kuwapatia watoto hawa vifaa hivi visaidizi. Watoto hawa kwa mfano kama mtoto yule wa Bahi, wakati tunaendelea na Barrick Gold Mine tulikutana na mtoto ambaye alikuwa kwenye mazingira magumu na alikuwa akihitaji baiskeli, na hivyo basi tukawaona NMB kwa kuwaomba usaidizi wa hivi vifaa ama hizi baiskeli, na wao bila kusita wakatoa hizi baiskeli kama ambavyo tunaona leo, na hatimaye watoto hawa wanaenda kufurahia mazingira yao, kwa maana kwamba itawawezesha kwenda shule na kufanya movement mbalimbali. NMB tunawashukuru sana IKUPA Trust Fund, na Mungu aendelee kuwabariki, na pale ambapo tunaendelea maana bado tunawahitaji, basi msisite kuendelea kutushika mkono, kwa maana mahitaji haya yako mengi ndani ya nchi ya Tanzania na ni makubwa sana. Tunaishukuru serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kutenga bajeti kubwa kwa ajili ya vifaa visaidizi kwa watu wenye ulemavu, lakini pia vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini pia ujenzi wa madarasa maalum kwa ajili ya hawa watoto, lakini pia kuajiri walimu kwa ajili ya kundi hili la watu wenye ulemavu, walimu wa elimu maalum. Hivyo basi kwa kutumia nafasi hii ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais vile ambavyo umeendelea kulifanya kundi hili liendelee kufurahia maisha kwenye eneo la elimu, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo pia maeneo ya afya pamoja na miundombinu. Asante sana, ninashukuru.
Kwa jina naitwa Amos Daniel Mubusi, ni manager wa benki NMB tawi la Dodoma. Kama ulivyo introduce Mheshimiwa Ikupa, tuko hapa kwa Loveness kama benki ya NMB kushirikiana na juhudi ambazo serikali imekuwa inazifanya, lakini pia na wadau na taasisi kama IKUPA Trust Fund ambayo imekuwa inafanya zoezi hili vizuri kusaidia wale vijana ambao hawana uwezo wa kujisaidia wenyewe ambao wanatakiwa wapate misaada mbalimbali. Benki ya NMB tumekuwa tukisaidia katika maeneo mbalimbali ikiwemo ni pamoja na huduma za hospitali, mashule, lakini na makundi maalum. Pia tumekuwa kwenye mazingira na sasa hivi benki inasaidia katika masuala ya elimu pia kusponsor vijana wale ambao hawajiwezi. Hii ni juhudi ya benki ya NMB ambayo imekuwa inaifanya kwa karibu kushirikiana na serikali pamoja na wadau. Kwa kweli mimi hapa sitakuwa msemaji mkuu wa tukio hili kwa sababu tunaye Bwana Victor ambaye kwa leo atakuwa ni mwakilishi wetu katika tukio hili kama mwakilishi wa zone manager. Kwa hiyo nitampatia kama acting zone manager, atazungumza zaidi ya yale ambayo benki imekuwa inayafanya na nini kimetufikisha hapa leo. Kwa kweli nashukuru sana Ikupa kwa juhudi zako, tunakupongeza, umekuwa unafanya vizuri sana. Kwa maelezo zaidi ya tukio hili nimpatie Victor atatufafanulia kiundani. Karibu sana Victor, acting zone manager. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Awali ya yote Kabla sijaongea chochote, napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Stella Ikupa Alex pamoja na Madam Neema Mwasibu wa Ikupa Foundation, mshika fedha. Pia napenda kutambua uwepo wa meneja mwenzangu anaitwa Amos Mabusi, yeye ni meneja wa NMB tawi la Dodoma. Na pia napenda kutambua uwepo wa Mama Loveness Sadiki. Mama huyu hapa, nafikiri leo ana furaha sana. Pia napenda kutambua uwepo wa madereva wetu pamoja na waandishi wa habari. Sisi NMB tunaishi katika jamii na tunafarijika sana pale ambapo tunatatua matatizo, changamoto za jamii. Changamoto za kifedha, lakini changamoto za kijamii kama hizi ambazo zimemkuta dada yetu mdogo wetu Loveness Sadiki. Nimeuliza hapa, nimeambiwa Loveness Sadiki ana miaka 8. Sisi kama NMB tukiungana leo pamoja na Ikupa Foundation tuna furaha sana leo kuwa sehemu ya suluhisho ya tatizo ya dada yetu mdogo wetu ambaye ni Loveness Sadiki. Loveness Sadiki ana miaka 8. Amekumbana na changamoto hii toka azaliwe, sasa hivi ni miaka 8. Kwa hiyo katika miaka 8 yote ya changamoto, leo nafikiri amepata suluhisho. Tumemletea kitanda. Kuna vitanda vitatu, lakini walengwa wengine wako Bai mmoja, lakini mwingine yuko Morogoro. Kwa uwakilishi nafikiri Loveness yeye atakuwa anawakilisha wenzie kwa sababu Dodoma ndio makao makuu. Kwa hiyo vingine mheshimiwa, tutaangalia jinsi gani ya kuvipeleka Morogoro na Bai, alafu yeye mheshimiwa ataenda huko, atakutana na meneja mwenzetu, atakuwa mwakilishi kwa ajili ya kuwakabidhi hao walengwa wengine wawili, ambapo huyu Loveness ni watatu. Kwa hiyo tunafarijika sasa hivi Loveness ataweza kwenda na kutimiza malengo yake, ataenda shule na kurudi salama. Na nampa changamoto Loveness na mama Loveness. Tumemsikia hapa Mheshimiwa Ikupa akitupa historia fupi ya yeye maisha yake. Mimi nilishangaa sana, ameniambia kuwa yeye hajasoma darasa la kwanza hadi la pili. Alivyofika tu alivushwa akafika darasa la tatu. Kwa hiyo hata mimi imenipa changamoto ninapotembea katika jamii, nikikutana na watu wenye changamoto za ngozi, ulemavu, naona wao ni sawasawa na sisi. Hii tu ni sehemu tu ya maisha, lakini wana uwezo, wana nguvu, wana akili kama sisi, na wengine wana akili kupita sisi. Na mfano mzuri ni Mheshimiwa Ikupa Stella Alex. Kama hajasoma madarasa karuka, mimi nilisoma moja darasa la kwanza mpaka la saba. Sasa mwenzangu kumbe hajasoma, kwa hiyo ana uwezo mkubwa kuliko sisi. Shukuru sana Mheshimiwa Ikupa. NMB iko, NMB karibu yako ipo kila sehemu. Kwa hiyo leo tumekushika mkono katika ile swala la baiskeli, lakini kesho na kesho kutwa pale ambapo unaona una changamoto nyingine, bado NMB ipo, iko karibu na wewe, inaweza ikakuunga mkono. Last 2 weeks tulitoa vifaa vingine kwa watu wenye changamoto ya ngozi ya ualbino. Tulitoa mafuta, yale ya kupaka kwa ajili ya mionzi ya jua, lakini tulitoa kofia, lakini tulitoa fimbo zile za kutembelea kwa wale ambao wana ulemavu wa macho. Kwa hiyo na kuhakikishia NMB iko na inajisikia fahari pale ambapo inaigusa jamii kwa njia moja au nyingine. Na kukaribisha sana NMB. Mama Loveness, karibu NMB, karibu uje umfungulie akaunti kwa ajili ya kumwekea akiba kwa maisha yake ya baadaye. Asante sana.
Meneja hapa wakati anamalizia ameongelea habari ya mtoto Loveness kufunguliwa account. Sasa niseme kama Ikupa Trust Fund tuko tayari kutoa zile gharama zote za kumfungulia mtoto account ili kumrahisishia mama. Kwa hiyo mama wewe fanya taratibu zote, lakini Ikupa Trust Fund tutaona jinsi gani ya kuanzisha hicho kidogo ambacho kitaanzia kwenye hiyo account, ili na wewe basi ukipata 1000, 10,000, elfu ngapi unakuwa unamwekea kidogo kidogo mtoto Loveness. Kwa hiyo tuko tayari kulifanya hilo.
Kwa jina naitwa Lea Michael Msambazi. Ninaishi hapa Nkuhungu. Nimepata changamoto ya kumpata mtoto wangu wa 5 mpaka sasa hivi ana miaka 8 hajatembea. Lakini leo nina furaha sana, yani nataka kujielezea nashindwa. Yaani kwanza kumuona mheshimiwa kakanyaga kwangu nimefurahi sana kuwaona, yani da. Yani.
Yaani nawashukuru sana, maanake changamoto niliyoipata ni kubwa sana. Mungu awabariki sana. Yaani awabariki pale mlipopunguza, Mungu awazidishie mara mia. Changamoto ni kubwa sana niliyoipata kwa mtoto huyu. Nashukuru sana kwa kila jambo ambalo mmelifafanua hapa. Huenda ilikuwa ni mipango ya Mungu na mimi viongozi wa serikali waje wakanyage kwangu. Nawashukuru sana NMB kutoa kifaa hichi kwa moyo mmoja kwamba na wenyewe walemavu wanahitaji wakafanye vitu ambavyo wamevipanga katika maisha yao. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Muendelee na moyo huo huo wa kutoa, na pale mnapotoa Mungu anawabariki zaidi. Mungu awabariki kwa kila kitu ambacho mnakifanya kwa ajili ya walemavu.
Labda niseme tu nipende kumtia moyo Mama Loveness, lakini pia na wazazi wengine ambao wana watoto wenye ulemavu kama Loveness ama kama mimi ambaye sasa nimekwisha kuwa mtu mzima. Watu wanaweza wakawa wananiona hivi, leo hii ni mbunge, natembea naonekana, niko napendeza na nini, lakini nilikuwa mdogo kama Loveness, lakini pia zaidi ya Loveness nilianza nikiwa mtoto mdogo. Niseme tu kwamba mama, jitie moyo, Loveness kwako ni baraka, sio laana kama ambavyo zamani ilikuwa ikifikirika kwamba ukipata mtoto mwenye ulemavu inakuwa ni laana, ila huyu ni mtoto ambaye ni baraka. Kikubwa tu muendeleze katika mfumo ambao utamsaidia yeye kuendelea mbali na kufika mbali zaidi. Yaani wekeza kwa Loveness. Ukiwekeza kwa Loveness utakuwa hujapoteza, bali utakuwa umeweka akiba. Na hatimaye mbele ya safari utakuja kukumbuka maneno ambayo nimeyazungumza hapa leo kwamba kuna siku moja alikuwepo kiongozi fulani, wakati huo sasa na mimi nimeshakuwa mzee, kwamba aliniambia 1 2 3 na nikayafanya, na hatimaye mtoto wangu leo amekuwa hivi. Kikubwa sisi watu wenye ulemavu tunahitaji uwekezaji. Maisha yetu sio rahisi. Sio rahisi, maisha yetu sisi ni gharama, kwa sababu kuanzia vifaa vyetu, lakini mazingira yetu kiukweli inahitaji uwekezaji. Kwa hiyo nikuombe mama, jitoe kwa ajili ya mtoto na hatimaye utakuja kuona matokeo mbele ya safari. Mungu akubariki sana, hukumtupa Loveness, umeendelea kumtunza na sisi tuko pamoja na wewe. Mungu akubariki sana.
Nawashukuru kwa baiskeli.
Haya, asante.
Macho Media, thamani kwa wote.